Hata jana nilikuwa Kajiado. She. Kazi yote mimi nafanya, kasoro ya ushoga siwezi fanya. Endelea kusikiza Radio Kaya na Kaya ndo nyumbani.
Asante.
Wala
Oh, inakuwaje mtu wangu kama kawaida vipi?
hapo kabisa Harms Munga. Good kabisa.
Eh bwana, mimi naitwa Harms Munga and this is Radio Kaya Digital ama Radio Kaya YouTube channel. Hakikisha kwamba una subscribe na asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe. Hakikisha una watch, una comment, una like and share. BAITHE Baba
Ndo mwenyewe hapa Baithe Baba aka Masai.
Masai.
Yeah.
Bro, unajua kuongea Kimasai.
Hey, habari gani mundugu? Hata umetulia. Hata jana nilikuwa Kajiado. She.
Asante sana. Na kuona umekuja Kalahari kwa ajili ya kwa shule ya Melody Tamu Festival, ndio?
Ya, ni hivyo kabisa. Nimesema leo Harms Munga iko kwenye bango. Sikosi bango, lazima niingie bango leo. Kabisa.
Wazi mwanangu. Hebu niambie kuna vitu fulani ambavyo unavifanya pale TikTok. Maneja wako ni nani?
Meneja wangu anaitwa Chifra Mbura. Huyo ndo meneja wangu. Yeah, na niko mkononi mwangu niko na Kanijo ambaye jina lingine la kuacta anaitwa Kahonzi. Yeah. Mimi mwenyewe najiita kama Baithe Baba. Ya baba. Yeah.
Eh bwana, unafanya kazi nzuri sana pale TikTok.
Ndivyo hivyo. Sasa kuna video mpya ambayo tumeangusha jana ya waganga wachai wawili wampata accident. Kama hujaiangalia, ingia kwa akaunti yangu usearch Baithe Baba na utaona hiyo video. Yeah.
Zamani ulikuwa unafanya videos ambazo ulikuwa unapigia simu mtu, lakini sasa hivi umechange content. Vipi, mbona umechange content?
Kuchange content bro, nilichange content kwa sababu gani? Yule mtu ambaye nilimpata alikuwa hawezi ile fani yangu ambayo naweza piga simu. So nikamwangalia yeye akona fani, akona ile content ya kike. Nikasema huyu bro ana content ya kike. Wacha tupige content ya kike tuone kama itaenda viral kivipi. Tulipofanya content ya kike ikaua. Kuua, nikamwambia bro, tutafanya hii content ya kike. Hii ya simu acha tuweke kando kidogo, tufanye hii ya kike. Na hii ya kike tumeona manufaa yake kabisa.
Watu pale nje wangependa kujua Baithe Baba mbali na uigizaji anafanya nini tena?
Baithe Baba hana kazi. Kazi ni TikTok. Ilikuwa napiga boda kama boda rider ni mimi, lakini sasa nimeacha kazi ya boda. So nimeshikana na TikTok. Hata kipata mjengo mimi napiga. Mimi sibagui kazi mimi kaka. Ya, kazi yote mimi nafanya. Hakika kasoro ya ushoga siwezi fanya.
Umepanga nini labda, kwa sababu sasa hivi kuna trend ambayo inaendelea sana pale mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya LGBTQ ambayo ni kama mahakama ilikuwa imepitisha kuhusiana na watu wa jinsia moja kufanya mapenzi na kuoana. Vipi, usemi wako ni upi?
Mimi wose muona katisha. Kwa sababu hayo hatuwezi kufanya hapa Kenya. Kama hapa Kenya tukifanya kama hivyo, hati mwanaume kwa mwanaume waoane, mwanamke kwa mwanamke waoane, hatuwezi fanya hiyo kabisa. Harms Munga na hiyo kitu tunakataa sisi kama watu wa Kenya kabisa. Hata rais akakubali, sisi tutakataa raia.
Asante sana, asante kwa muda wako bro.
Asante sana.
Shwari, mimi nikutakia kila la heri bro.
Asante sana Harms Munga. Endelea kusikiza Radio Kaya na Kaya ndo nyumbani.
Asante.
One love.
Wazi wazi. Eh bwana, kama kawaida, that is it. Mimi naitwa Harms Munga and this is Radio Kaya Digital. Tupatane next time panapo majaliwa, lakini kwa sasa hivi boom.
Yeah.